Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Yesu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Yesu, ni mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Yesu, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Yesu. Nampenda, nampenda, nampenda Yesu, ninampenda, nampenda, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni nyote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Huyu ni Daktari Grace Kariuki, askofu wa Amazing Grace International Ministries na Abundant Glory International Ministries na mama wa watoto yatima ambao wako kwenye kituo cha watoto pale Nairobi ambao tunatunza, na ni asanteni nyote ambao mmekuwa mkisimama na hii kazi, na ninakuomba tafadhali ingia kwenye mtandao wetu nama website yetu www.agracem.org ili uweze kuungana nasi na kushiriki pamoja nasi ili tuendelee na kufanya hii kazi bora ya kuwalea hawa watoto, na Bwana atakubariki. Pia mimi ni mama wa watoto wa watumishi ama watoto wa wahuduma. Kwa miaka miwili hivi tumekuwa tukifanya hii kazi na kipindi chetu ambacho tumekuwa tukiwaandalia pamoja na hawa watoto wa wahuduma na pia wahuduma, na tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumekuwa na hata ushuhuda tofauti kwa wengi ambao kwa kweli wameleta mambo ambayo wameyapitia katika familia zao, na wengine hata kueleza vile yaani mambo ambayo wanayasikia na familia zingine za watumishi. Na kwa leo tumebarikiwa sana kwa sababu tuna mtumishi ambaye ni mwana wa askofu na atatueleza mambo mengi sana kuhusu ulezi wa watoto hawa na pia hawa watoto vile wanatakiwa kuishi katika familia zao, na pia ujue ya kwamba ili waweze kuishi maisha ambayo yatakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, hasa kwa watumishi, ni lazima waweze kuishi maisha ya utakatifu, waweze kuzingatia utakatifu. Kwa hivyo somo letu la leo ni juu ya utakatifu, kuzingatia utakatifu. Na ningekuomba tafadhali, mwalike mwenzako, waalike marafiki zako, waalike ndugu zako, waalike watumishi wote ambao unawajua na watoto wao. Tafadhali endelea kusambaza ili watu waweze kusikia hii habari njema ambayo tumeletewa siku ya leo na tumeandaliwa. Na ujue kwamba hii ni kazi ambayo huwa tunaiombea, tunaombea hawa watoto wa wahuduma, tunaombea wahuduma wenzetu, na tunajua Mungu ataendelea kutenda mambo makuu na kujidhihirisha katika maisha yetu tunapoendelea hata kuungana pamoja ili Mungu aweze kutukuka katika maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo ningekuomba tuombe pamoja ili tuweze kuendelea na somo ambalo ninalo fupi ili niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukikushukuru kwa yote ambayo unaendelea kuyatenda. Baba, ninakuomba uweze kuwakumbuka wote wana wa wahuduma, wahuduma wote mahali pote walipo, maaskofu, manabii, mitume wote, wote ambao ni wachungaji, mfalme wa amani, watumishi wote wanaokutumikia, waimbaji wote, wote hata wazee wa kanisa. Baba, ninakuomba ukawakumbuke siku ya leo, mashemazi wote, mfalme, tunawakumbuka na kuwaleta mbele zako, tukiomba ikiwa kuna yoyote anapitia mambo mazito, Baba, uweze ukamwondolea ule uzito, uweze Baba kumrahisishia kazi na hata hii safari, ni kwa sababu mwendo tulio nao, mfalme wa ajabu, na kazi tulio nayo inahitajika tuweze kwenda tukiwa wepesi.
Na ndio maana tunakuomba uingie katika familia zote za watumishi wako ili kazi yako iweze kuendelea vipasavyo. Tunakushukuru na kuomba kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Daktari Richard kwa kusimama nami ili niweze kuendelea na hii kazi. Na kwa kweli pia wana wote wa watumishi ninawafurahia siku ya leo kwa kuwa mmeendelea kuwa wana ambao mmeendelea kujitolea na kusimama na wazazi wenu, na kazi ya Mungu inaendelea vipasavyo. Asanteni. Siku ya leo ningetaka tuangalie Luka 2 mstari wa 23. Tuangalie hapo tu, lakini ningekuuliza wewe usome hadi 25 ama usome hadi mwisho wa Luka yote, kitabu chote cha Luka 2. Ningekuuliza ule mlango wote kama ungeweza kuusoma, itakuwa ni vizuri mno. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyefungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mungu kutoka pale awali, yeye ikiwa mtoto wake wa pekee alimchagua kuitwa mwana mtakatifu, na akasema ya kwamba wana wote wanaofungua mimba ya mama zao ni lazima waitwe watakatifu. Na hawa ni kina nani? Ni watoto wa watumishi. Kwa hivyo wanatakiwa wawekwe wakfu mbele ya Bwana wanapofungua tu mimba, wanapozaliwa wawekwe wakfu mbele ya Bwana. Ni kwa sababu Bwana anatoa sheria ya kwamba waitwe watakatifu. Kuna mambo mengi yanatakiwa kutendwa ni kwa sababu ya wana, hasa wana wa kwanza. Na ujue ya kwamba ikiwa Mungu yeye tayari ameanza vile na amesema kufanyike vile, ni vizuri tuweze kufuata yale mambo. Ni kwa kweli Mariam na Yusuf, Mariam na Yusuf walipompata Yesu Kristo, Yesu alipofungua mimba ya mamake, tunaambiwa kwamba waliweza kwenda katika hekalu ili waweze wakatoe sadaka kulingana na vile walivyo. Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye ni maskini sana ya kwamba hawezi kutoa sadaka. Waliweza kutoa sadaka kwa sababu ya mtoto wao. Na kwa kweli ikiwa mnataka kuendelea kuishi maisha mazuri, maisha ambayo yatakuwa ni maisha shwari katika nyumba zenu, toa sadaka kwa sababu ya watoto wako. Toa sadaka ni kwa sababu ya kujifungua. Toa sadaka na Bwana ataendelea kukubariki na kutenda mema. Na ujue ya kwamba walipoenda kutoa ile sadaka na tunajua ya kwamba kuna mzee mmoja ambaye pia alikuwa ni mtakatifu. Aliweza kujulishwa ya kwamba Yesu ameingia kwenye hekalu, akaweza kumtambua. Ni kwa sababu Mariam waliweza kumpeleka Yesu Kristo katika hekalu. Ujue ya kwamba tunapopeleka watoto wetu katika hekalu na kuweka wakfu mbele za Bwana, kuna mambo yanayotendeka, kuna unabii unaotoka, kuna unabii ambao unatakiwa kuusikiza. Hata ikiwa ule mtoto hasikii, lakini wewe kama mzazi, kuna unabii ambao unatolewa ili uweze kujua mtoto wako ni mtoto wa aina gani. Wakati unapeleka sadaka, yewe baba, wakati unapata ule mtoto, ninakupasa uweze ukatoe sadaka ambayo inakubalika mbele za Bwana, na Bwana atakubariki. Pia kunaye mama mzee pale, alikuwa yani mama wa zaidi ya miaka 80. Naye pia Yesu alipopelekwa pale kanisani, alipopelekwa kwenye hekalu, aliweza kumtambua Yesu Kristo na akaweza kuweza kutoa unabii kuhusu maisha huyu Yesu Kristo yatakavyokuwa. Wewe ni inakupasa uweze ukajua mtoto wako ni nani, mpeleke kwenye hekalu na uendelee kusikiza Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu watoto wako. Wapeleke watoto wako mbele za Bwana uweze kusikia Mungu anataka nini kuhusu watoto wale ambao amekupa, na Bwana atakubariki na atakutenda makuu. Tumesema somo letu la leo ni kuhusu utakatifu, kuweza kuhifadhi utakatifu.
Na kwa hivyo wakati huu ningependa nimwalike mnenaji wa siku ya leo, naye ni Nabii Stefano, na ningemuuliza aweze kuingia, aweze kutubariki, kwa sababu amekuwa kwa kweli wa kutubariki mno kutoka wakati tulianza hiki kipindi. Amekuwa wa kusimama na hiki kipindi, hata wakati tunasikia ni kama tunaishiwa na nguvu, amekuwa pale na yeye yuko tayari kila wakati tunapomhitaji aweze kufanya kazi. Na kwa kweli mtakuwa mkimwona zaidi, ni kwa sababu kuna kazi nyingi Mungu amekuwa akinena, anataka amtumie katika hiki kipindi, na tunajua ya kwamba kuna mengi Nabii Stefano ataweza kutekeleza. Asanteni sana kwa kweli, pole sana ni kwa kumpoteza babu yako. Tunajua ya kwamba si kazi rahisi, umetoka tu mazishi kuingia tu, na nimekuambia kwamba tunakuhitaji na ukaendelea kufanya ile kazi. Bwana akubariki sana, ninakupenda na najua Mungu atazidi kukutenda makuu. Asante sana. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mjambo wote, jioni njema Mungu ametupatia. Asante kwa fursa hii kuweza kuungana nanyi tena katika mjadala huu. Asante Askofu Grace, Daktari Richards kwa kunipa fursa kukuwa mahali hapa. Nimetoka safari sasa hivi, nimeingia tu na tutashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Kwa hivyo nitaweza kuchangia kuongezea kwa mada ambayo iko mbele yetu, jinsi ambavyo mtoto wa mchungaji ama mtoto wa mhuduma anaweza kuishi na mzazi ambaye ni mkatili au ni mnyanyasaji. A mean parent, mkatili ama mnyanyasaji. In other words, an abusive parent, that is. Kitu ya kwanza nitaweza kusema ni kwamba mada hii ni ngumu kidogo. Mada hii sio rahisi vile, kwa sababu tunaongea kuhusu watoto wa watumishi. Kwa hivyo unapata kwamba hawa ni watoto ambao wamelelewa katika mazingira ya Ukristo. Lakini vile vile lazima pia tuelewe kwamba pasi na kuwa katika mazingira ya Ukristo, kuna tabia, kuna hulka na kuna pia tamaduni za familia tofauti tofauti. Manake unapata kuna familia fulani mzazi akiingia kwa nyumba watoto wanatoweka. Kuna familia zingine kuna kiti ya baba, mtu hafai kukalia pale. Kuna familia zingine ambazo mtoto hafai kuongea mbele ya wazazi wake, lazima apitie kwa mama yake. Na haya yote bado hawa watu wote wameokoka, wanapatikana kanisani. Kwa hivyo wale ambao utasema iwe ya baraka kwetu, kwa sababu ukweli ni kwamba baadhi ya wana wa watumishi wanapitia mambo haya ambayo ni mazito. Kitu ya kwanza nitasema mtoto wa mtumishi ataishi namna gani na wazazi ambao ni wakatili au ni wanyanyasaji ama ni wagumu kwa njia fulani. Nitasema kwamba katika Zaburi 78 mstari wa 5, Mungu anapeana maagizo kwa wana wa Israeli, kwa wazazi wa watoto wa Israeli, na anawakumbusha kwamba mkumbuke kuwalea watoto wenu katika zile sheria na kanuni ambazo niliwapatia mlipotoka katika nchi ya utumwa ya Misri. Baadhi ya kanuni hizo zilikuwa ni kwamba watoto waheshimu wazazi wao. Baadhi ya kanuni hayo yalikuwa ni kwamba wazazi wawatunze watoto wao. Kwa mfano, Wakolosai 3:21 nasema kwamba wazazi wasiwaprovoke watoto wao katika hasira. Wazazi wasifanye watoto wao watembee katika njia ya hasira, kwa sababu hiyo sio jambo nzuri. Itawashusha moyo, itawavunja moyo. Kwa hivyo ni jukumu la kila mzazi kuweza kulea watoto wake katika mazingira ya heshima na mazingira ambayo zaidi ya yote yanamtukuza Mungu. Kwa yule mtoto ambaye katika boma ambayo kuna ukatili fulani, nitasema kwamba kumbuka kitabu cha Kutoka ambapo Mungu alipeana maagano haya 12, nasema waheshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 2 nasema kwamba na enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba na mama yako.
Kwa maana hii ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi. That's the first commandment with a promise. Kwa hivyo unapata kwamba wakati Mungu anapeana kanuni hizi, alienda akaficha maisha marefu katika kumheshimu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maisha marefu nitasema kwamba sio ombi. Long life is not a prayer request. Maisha marefu sio ombi. Maisha marefu ni kumheshimu mzazi wako. Kwa hivyo hata kama unaishi katika maisha ama katika familia ambayo ina ukatili fulani, ina unyanyasaji fulani, lazima wewe kama mtoto ambaye umeokoka, unajua maandiko, ujue jinsi ya kuishi na wazazi wako, waheshimu wazazi wako, usiwatukane wazazi wako, usiwabebee maneno, usiwarushie maneno, kwa sababu yote 9:10 bado ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia inakuwa kwamba hivi Warumi 12 18, Romans chapter 12 verse number 18 nasema kwamba jaribu kadri ya uwezo wako kuishi kwa amani na kila mmoja. Kwa hivyo maanake unakuja kugundua kwamba amani jambo la muhimu sana. Pengine mtu anauliza, mchungaji, nabii, mbona sasa itakuwa namna gani? Tupatie zile steps, tupatie zile njia ambazo tutaishi na wazazi ambao ni wakatili, wazazi ambao pengine ni wagumu sana, ni wagumu sana. Ukifanya jambo kidogo wanakubeba, wanakuambia mambo magumu, mambo magumu. Kwa hivyo kitu ya kwanza nitasema ni kwamba jaribu kutulia. Number one, jaribu kutulia. Yafaa uelewe kwamba sio kosa lako kupatikana katika familia ambayo ina aina ya ukatili namna hiyo. It is not your fault kwamba ulizaliwa katika familia ambayo iko na ukatili. Hakuna mtu yeyote katika ulimwengu huu ambaye aliandika barua ama akaomba ili niweze kuzaliwa katika familia fulani. Lakini Mungu kwa uwezo wake na kwa uumbaji wake akakuweka katika familia hiyo kwa sababu ako na kusudi na maisha yako. Kwa hivyo kitu ya kwanza kumbuka, kabla hata uwe katika tumbo ya mama yako, Mungu alikujua na akakuchagua ili uwe katika familia. Ina maana kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anataka kutimiza katika ulimwengu huu kupitia kwako na kupitia kwa familia hiyo. Kwa hivyo tulia, tulia. Unapojipata katika mazingara magumu katika familia yenu, tulia, be at peace, kwa sababu hiyo amani ndiyo chanzo cha mambo yote. Maandiko yanasema kwamba katika Zaburi, guard your heart, kwamba linda moyo wako, kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako ndio mambo yote ya dunia, mambo yote ya maisha yako yanatoka pale. Kwa hivyo linda moyo wako, licha ya vitu vyote, linda moyo wako. Kwa hivyo tulia. Kitu ya pili, jaribu kuangalia msururu wa mambo ambayo yanachangia au ukatili huo. Kwa mfano, kama mchungaji, baba yako ni mchungaji ama baba yako ni mtu ambaye ameokoka kama mama yako, na unapata kwamba pengine akitoka kanisani akija nyumbani mara mingi yeye huwa na machungu. Huwezi ukajua sababu gani. Mimi ni mchungaji naelewa, pengine umetoka kanisani, umeombea watu wamebarikiwa, pengine umebariki watu kule nje, lakini ukikuja nyumbani mke wako anakuambia sasa na sisi tunakula nini, na pengine hauna. Kwa hivyo utapata mara mingi utapata mchungaji anaweza kuwa na aina ya ukatili bila kujua kwamba anaumiza watoto wake na familia yake. Kwa hivyo ukiona kwamba kila wakati mzazi ametoka katika huduma na amekuja nyumbani na ako na hasira, anza kuona msururu wa mambo hayo. Nini ambayo inachangia? Kama ni akikuja akitoka kanisani ama akitoka kazini ama akiwa na watu fulani, basi mawaidha yangu ni kwamba ukimwona anakuja, toweka. Licha tu usiweze kumtukana ama kujibizana na mzazi wako, sababu laana na baraka ziko katika midomo ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaanza kuona zile patterns, misururu ya mambo ambayo yanachangia ukatili wake. Jambo lingine, jaribu kueleza jieleze. Jieleze. Kama ni mzazi ambaye umeona unaweza kukaa naye wakati fulani akiwa na furaha ametulia, ukamwambie dadi, mami, unafanya hivi lakini sifurahii, basi jieleze. Ni vizuri kujieleza kwa sababu wakati unapojieleza unapona, machungu ambayo yako ndani yako yanatoweka.
Wajua, inasemekana kwamba wakati mtu anaponena basi anapata kupona. Iwapo umefiwa, kama mimi nimetoka matanga juzi, tunaambiwa kwamba lia, ukiweza lia, lia, kwa sababu unapolia it's a therapy, unapata uponyaji wa kibinafsi. You know, it's a personal healing mechanism. So lazima ukuwe na ile jinsi ya kujieleza. Eleza jinsi ambavyo unasikia, unahisi namna gani. Mwambie dadi, ukifanya hivi mimi husikia hivi. Mama, ukifanya hivi mimi husikia hivi. Kama ni watu wa kukuelewa watakuelewa. Na naamini kwamba kwa sababu ni watumishi wa Mungu na wanaongea na watu ambao mara mingi wanakuja kwao kuwaeleza jinsi wazazi wao huko pia wanawafanyia mabaya, watakupatia fursa na masikio waweze kukusikia, ili pia nao wajue kwamba oh, kumbe tunakosea tunapofanya hivi. Utapata mara mingi kama amekuja hivyo, na utapata na kwa bedroom yake, katika chumba chake cha kulala, ataongea kule na mke wake na atarudi kama ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo jieleze, jieleze, kwa sababu hautaki kukua katika familia ambayo itafanya uchukie nguzo za Ukristo, uchukie katika kutembea katika njia za Kikristo. Kitu kingine ambacho nitasema ni kwamba ongea na mtu ambaye ni mkubwa. Tafuta mzee ambaye unaweza kwenda kufungua moyo wako kwake umweleze. Tafuta rafiki ambaye unaweza kuongea naye, ama tafuta mtu ambaye amesomea mambo ya ku deal na familia, a family therapist. Asante sana Askofu. Najua mada hii ni refu, kwa hivyo nimejaribu tu jinsi ninavyoweza kuongea mambo matano manne hapo kwa ufupi. Naamini imejenga mtu ambaye pengine anapitia familia kama hiyo, na naamini kwamba hatabaki jinsi alivyo. Asante kwa kunipa fursa hii. Mungu awabariki sana, na kumbuka kuendelea kusubscribe kwa hii channel na kuzidi pia kushare ili watu wengine pia wabarikiwe. Asanteni sana. Majina yangu ni Nabii Steven Omondi. Tuko na kanisa pale Nairobi, inaitwa Full Armor Fellowship Church. Ikiwa uko Nairobi mjini, tutembelee, tutafurahi kukupokea. Asante Askofu Grace, nakupenda mama. Asante sana kwa kunipea nafasi kunena na watu wa Mungu. Amen. God bless you. Tuonane wakati mwingine. Shalom.
Asante sana mtumishi wa Mungu Nabii, umekuwa yani ni kwa kweli umetubariki sana, na Bwana azidi kutenda makuu, na ujua kwamba tunakukaribisha hivi karibuni tena. Kwa kweli utakuwa ukionekana karibu kila Jumamosi, ni kwa sababu kazi ni nyingi ambayo Bwana anataka utekeleze. Bwana akubariki. Katika kitabu cha kwanza cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 21 inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Wewe ujue ya kwamba kama mzazi wa mtoto ambaye Mungu amemteua na amemwita mtakatifu, wewe unatakiwa ujitakase ili uweze kutumika na watoto wako pia waweze kutumika vipasavyo. Kwa hivyo kuwa chombo ambacho kitaweza kukubalika na kuweza kutumika ni kwa sababu ya kukubali kujitakasa. Haijalishi umefanya nini, wacha kuficha, usifiche mambo ambayo hayafai. Wewe wacha uweze kutubu dhambi zako, ujitakase mbele za Bwana, na Bwana ataendelea kukuhurumia na kukuishi, na kukuinua na kukutenda makuu. Isaia mlango wa 57 mstari wa 15 inasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, pahali patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa hivyo ikiwa unataka Mungu aendelee kukutumia na hata kutenda mambo mazuri na makuu katika maisha ya watoto wako, mtumishi wa Mungu, endelea kutubu, uishi maisha ya utakatifu. Ni kwa sababu Mungu anasema yeye ni mtakatifu na mahali alipo ni mahali pameinuliwa. Ili uweze kufika mahali ambapo pameinuliwa, mlimani, mahali Mungu alipo, tafadhali endelea kujitakasa. Ni kwa sababu hivi karibuni anakuja kuchukua wale ambao wamejitakasa tu.
Sio kila mtu atakuja kuchukuliwa ati kwa sababu anamuita Bwana Bwana. Hapana, ni wale ambao wamejitakasa ndio watakaoweza kuchukuliwa waweze kwenda na Bwana. Kisha inasema hivi katika Wathesalonika wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nasikia vile Mungu anavyosema, tunaambiwa ya kwamba tuweze kujitenga na ubaya. Wacha kufurahia ubaya, wacha kuhusika na mabaya. Wewe jitenge na mabaya na Bwana ataendelea kukutumia, ni kwa sababu yeye yuko tayari kusafisha hata ile nafsi yako na kusafisha hata miili yetu ili tuweze kumhudumia vipasavyo. Ni kwa sababu kazi ni nyingi na huduma ni nyingi, na kuna wengi wanatutazama na wanatugojea tuweze kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu, ili nao waweze hata kuingia, tuweze kuendelea pamoja nao katika hii safari. Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16 inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama kuwa mimi ni mtakatifu. Imeandikwa utakuwa mtakatifu. Kubali kuwa mtakatifu. Ninawaomba kuweni watakatifu. Ni kwa sababu ni Mungu mwenyewe amesema ya kwamba yeye tayari imeandikwa, ameandika na amekubali ya kwamba tutaishi hayo maisha ya ambayo ni matakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu, na ikiwa tunataka kuhusika pamoja naye, ikiwa tunataka kushiriki pamoja naye, ni lazima tuendelee na maisha ambayo ni matakatifu. Kwa kweli Bwana azidi kuwatenda mno, azidi kuwainua, kuwatenda na hata kuwahifadhi, azidi kuwaongoza katika njia zake, ni kwa sababu yeye ni Bwana na anawapenda na angependa kuwa pamoja nanyi. Pia kuna katika kitabu cha Luka wa kwanza mstari wa 5 hadi 17, sitasoma, lakini ningependa niwaeleze tu kidogo tu, nisome mlango wa mstari wa 5 na mstari wa 6. Tunaambiwa zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Yaani watu wanatolewa ushuhuda ya kwamba waliishi maisha ya haki, maisha yasiyo na lawama, yaani maisha matakatifu. Yaani kwa jina hao walikuwa ni watakatifu. Hilo ndio lilikuwa jina lao, watakatifu. Hebu nasi tuishi maisha ambayo yataweza kufanya tukubalike na hata sisi nasi tuweze kuitwa watakatifu. Ni kwa sababu inawezekana. Tunaweza kuitwa watakatifu kama Zakaria na Elizabeti, kwa sababu wao waliishi maisha matakatifu, na kwa sababu ya kuwa watakatifu Mungu aliweza kuwatokea na aliweza kuwanenea na kuwatendea muujiza. Kuna miujiza yetu ambayo haijafichuliwa, haijafunuliwa, ni kwa sababu maisha bado hatujayatengeneza kuwa matakatifu. Tunataka kufanya mambo tunajua hayafai. Tunataka kuishi maisha ambayo ni ya hali ya chini mno, maisha ya kusengenya, maisha ya kubishana, maisha ya chuki. Hiyo ndio tunapenda kuishi tu, kuzungumza juu ya watu ovyo ovyo. Hebu tuishi maisha ambayo ni matakatifu na watoto wetu, ili naye Mungu ataweza kutunenea. Hatuwezi kunenewa ikiwa hatuko katika maisha ya utakatifu. Ikiwa tutanenewa kama tuishi maisha ambayo si matakatifu, Ujue itakuwa ni onyo, haitakuwa kunenewa tu kwa kuelezwa ni mambo gani unatakiwa kuyatenda. Itakuwa ni onyo, onyo kali. Kwa hivyo leo ningewasihi tuweze kuishi maisha matakatifu, tuweze kuishi maisha ambayo pale awali nimewaambia kwamba tuweze kuzitubu zile dhambi zetu na tuweze kutakasika, tuweze kusimama mbele za Bwana tukiwa watu ambao hawana lawama kama Zakaria na Elizabeth, na Bwana atawatenda. Ni kwa sababu juu ya hao maisha yao waliweza kufanyika wazazi wa mwana, hata ikiwa walikuwa ni wamezeeka na walikuwa hawawezi kupata mtoto, lakini waliweza kupata mtoto kwa sababu ya kuishi utakatifu. Na pia sisemi ya kwamba ikiwa hupati mtoto wewe si mtakatifu, lakini tutambua kwamba hao watu hawakuwa na lawama, waliweza kuzingatia amri zote za Mwenyezi Mungu na kuishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mungu akaja akawanenea, wakapata mtoto, na walipopata yule mtoto akawa ndiye alitengeneza njia ili mwana wa Mungu aweze kuingia. Kunao watoto wanatakiwa kutengeneza njia za watu wengi, lakini bado hawajazaliwa kwa sababu kunao wamekataa kuishi maisha ya utakatifu katika rohoni. Kuna watoto wako kule wanatakiwa kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, na ni lazima sisi tuishi maisha matakatifu ili tukose lawama lolote, ili nao watoto ambao wako kule nje wanatakiwa waingie ndani katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, waweze kuingia na waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kazi ya Mungu endelee kupanuka na iweze kuwa kazi ambayo imesimama. Bwana awabariki mno. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi na natamani sana kuwaona nyinyi nyote uso kwa uso, na wale wako Kenya hivi karibuni tutaonana nanyi, na Bwana azidi kuwatenda na kuwabariki. Asanteni sana wote ambao mmehusika siku ya leo. Nabii Steve, asante sana. Naye na fundi wa mitambo wote Jeff na Jay, asanteni sana kwa kazi nzuri mnaendelea kuitenda, kusimama na hii kazi. Amazing Champions Media, nanyi pia nawashukuru kwa kusimama na kuendelea kufanya kazi ambayo mmepewa mkiwa na furaha na moyo ambao ni mkunjufu. Bwana wabariki na watende makuu. Asanteni kwa leo. Mwingie katika mtandao wetu wa YouTube na Facebook, Bishop Dr. Grace Kariuki, na hata Twitter, mweze kushiriki pamoja nasi na kusambaza, na Bwana atawaendelea kuwatenda makuu na kuwabariki. Asanteni mno, ninawapenda. Tutaonana hivi karibuni. Asante, asante Bwana, tunakushukuru na kusema ni asante kwa yote unaendelea kuyatenda. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuingie kwenye YouTube tuweze kushiriki na hata kuisapoti hii kazi, na Bwana atawabariki. Asanteni, Mungu awe pamoja nanyi.